Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعل هذا الشهر الكريم شاهدا لنا لا علينا. استر العيوب واغفر الذنوب وفرج فيه الكروب يا علام الغيوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم،
وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار.
ما زلنا نتكلم عن الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ndugu Waislamu, hatujaacha bado kuwemo katika maudhui ya kuzungumzia juu ya mwezi wenye baraka nyingi, mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi huo, Qur'ani ambayo ni uongofu kwa watu na ni bayana ya huo uongofu na ni kitambulisho cha baina ya haki na batili, ili tuipatie thamani ibada iliyofaradhishwa ndani ya mwezi huo, ibada ya saumu, ili tuipatie thamani, tuijue uzito wake na cheo chake. Tumekuwa tukiishi katika masuala matatu. Suala la kwanza ilikuwa kam marratan dhukira siyamu fil Qur'ani al-Karim, ni mara ngapi limetajwa neno siyam ndani ya Qur'ani tukufu? Tukapata jawabu si chini ya mara 14 imetajwa siyam kwenye Qur'ani al-Karim, na Mwenyezi Mungu harejei rejei katika maneno yake illa lihikmatin baligha, ni kwa hikma iliyokwenda mbali mno. Suala la pili, limadha wadaa Allahu siyama baina al-imani wattaqwa, ni kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka neno hili la saum alipofaradhisha ibada ya funga kwenye Qur'ani, kwenye aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Utaona ameweka saum katikati baina ya imani na takwa. Kwa nini ikawa hivyo? Bila shaka maneno ya Mwenyezi Mungu yanathibitika wenyewe kuwa yameelezwa kwa hikma, kama anavyosema mwelezaji wake, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ni lazima maneno haya yawe yamejaa hikma nyingi ndani yake, kwa sababu yule mwelezaji wa maneno hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hichi ni kitabu uhkimat ayatuhu, zimefanywa kwa hikma kubwa sana aya zake, thumma fussilat, kisha zikafafanuliwa, min ladun hakimin khabir, kutokana na yule mwenye hikma nyingi, mwenye habari ya mambo yote.
Hatamki ovyo ovyo katika maneno yake hayo. Katika hikma yake ya upangaji wa maneno yake Mwenyezi Mungu katika kufaradhisha ibada ya funga, akaliweka tamko la siyam katikati baina imani na takwa. Tukasema walikai nujiba ala hadha suali, na ili tupate kujibu suala hili, kwa nini siyam ikawepo katikati baina ya imani na takwa, la budda lana, hapana budi kwetu sisi an nasala sualaini, lazima kwanza tujiulize tena masala mengine mawili. Hapo ndipo tutapata kujua kwa nini ikawekwa siyam baina imani wa takwa. Suala la kwanza la ziada, ma huwa al-imanu, hii imani yenyewe ni nini? Na suala la pili, wa ma hiya taqwa, na hii takwa ni kitu gani? Thumma ba'da dhalika nasalu sualan thalitha, kisha baada ya hapo lazima tuchomeke tena suala la tatu jingine, ma mahallu al-imani, ni pahala gani imani yatakiwa iwepo? Wa ma mahallu taqwa, na pahala gani takwa yatakiwa iwepo katika mwili wa binadamu? Hapo tutapata kwa nini siyam ikawekwa baina ya imani wa takwa. Imani pahala pake ni wapi? Takwa pahala pake ni wapi? Tukishapata vitu viwili hivyo, na takwa ni kitu gani na imani ni kitu gani, hapo tutajua thamani ya saumu na mfungaji anatakiwa afunge namna gani, kwa imani namna gani. Ama al-imanu, tukasema darasa iliyopita, ama kwa upande wa imani, fahuwa kama qala ulamau al-aqida, imani ni kama walivyosema wanavyuoni wa aqida. Wanavyuoni wa itikadi ya Kiislamu wametoa kauli moja iliyokubalika kwa wote, wakasema imani an tu'mina, ni kuamini, bikulli ma jaa bihi nabiyuna Muhammadun, kwa kila alilokuja nalo nabii wetu Muhammad. Hiyo ndio imani. Hadha huwa al-iman, hii ndio imani sahihi. Lazima Muislamu ajikubalishe vile alivyoleta mjumbe wa Mwenyezi Mungu dini, ndio hivyo hivyo imani inavyotaka. Lazima mtu akubaliane nayo mambo yale. Tulipofika hapa kidogo tulitia mambo ambayo hayakuletwa na Nabii Muhammad. Tulizungumza juu ya habari ya matamshi ya manuizi katika ibada mbalimbali, ikiwemo ibada ya siyam na ikiwemo ibada ya sala, ikiwemo habari ya kutawadha udhu, ikiwemo habari ya kuhiji. Tukatia kidogo maneno pale kuonyesha ya kwamba Waislamu wengi wametubukia katika kumfuata shetani kuhusiana na mambo ya dini, wametoka na jambo la kuamini kila alilokuja nalo Nabii Muhammad. Hata leo limekuja suala hili kwa muulizaji mmoja, anasema suala langu ni kuhusu kunuia. Anasema katika darsa iliyopita ulituambia hakuna hadithi yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayothibitisha kuwa unapoingia kwenye ibada ya swala au funga hakuna kusema nawaitu kadha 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 kadha. Je, tuingie vipi katika ibada hizo? Swala lake liko hapa. Haijambo sana namna ya suala lilivyokuja. Amefahamu kwamba sisi hatujasema kwamba hakuna kunuia, bali tumesema hakuna hadithi yoyote iliyotaja namna ya matamshi ya manuizi. Inafurahisha na kutia moyo kwamba muulizaji amefahamu kilichozungumzwa. Wengine huko nje wanapita wakisema vibaya sana, wanasema wale watu wabaya sana, makhabithi mno, wanasema hakuna mtu ruksa ya kutia nia, ibada hiyo utaifanya vipi bila ya nia? Sisi hatukusema hivyo. Kwa kila aliyehudhuria darasani na asiyehudhuria ajaribu kuzipata kanda za darasa zilizopita, atagundua waziwazi nini hasa tumezungumza. Ikiwa swali imekuja, je, tuingie vipi katika ibada na Mtume hakuja na maneno yoyote ya kutamka manuizi? Aljawabu, jawabu, Ni kama walivyosema wanavyuoni wa aqida kuhusiana na imani. Imani ni nini? An tu'mina bikulli ma jaa bihi nabiyuna Muhammad. Imani sahihi ni kuamini kwa lolote kila alilokuja na Nabii Muhammad. Na Nabii Muhammad katika upande wa sala ameifungua sala kwa takbira ya kuhirimia, kama vitabu vya hadithi vyote vinavyosema, kana annabiyu yaftahu salata bi takbirati al-ihram, Allahu akbar. Na kwa hivyo wanavyuoni wa hadithi wanasema miftahu salati takbir, ufunguo wa sala ni takbir. Kama mtu kishatia udhu anapotoka huko, basi pale hakuna ufunguzi wa a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nawaitu kadha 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 kadha. Ufunguo wa sala kwa pale, kwa maneno, kwa matamshi, ni mtu kuingia kwenye sala kwa tamko la takbir, Allahu akbar. Hivi ndivyo alivyokuwa anaingia ndani ya ibada ya sala Nabii Muhammad. Tukasema ya kwamba kama mtu hakubaliani na haya, kwa upande wa hadithi sahihi ya matamshi ya manawaitu, hawezi kabisa kupata katika ulimwengu wa kidini. Tukasema labda akatafute katika majaa ya taka, kwenye madampo, labda akafukue uoza mle, matumbo ya kuku yametupwa mle, ghasia gani imetupwa mle, labda kama kuna kitu kibaya kibaya katika mambo aliyozuliwa Mtume, enda akaokote kule, akisha tuletee hii hapa mbovu mbaya imepatikana, kama ataigundua mbovu mbaya. Halafu ndio watu washughulike na kukatitaka watu wazima na akili zao, na wengine wamejukuu na wanawake majumbani wanaotegemea. Kukaa kitako pahala, mmoja akasimama akawafanya akili zenu nyie duni nyote nyie. Vipi? Semeni mnanuia, wanashikia mnanuia. Oh. Hivyo wewe tokea kuzaliwa leo miaka 70, 80, 40, hujui nini maana kunuia wewe? Hapo ulipofika wewe utu uzima wako Muislamu, wewe unakwenda kuaibisha dini hii. Sheti mtu aje kunuize habari ya funga, miaka nenda miaka rudi umeishi katika dini, hivyo ndio hujui nini maana ya kunuia? Kwani mtu ananuia kwa ulimi? Hivyo wewe ukikusudia kwamba leo nikiamka asubuhi jambo la mwanzo ninakwenda kondeni nikang'oe muhogo wangu, hivyo sheti useme kwamba ninanuia kwenda kondeni na nikifika nitang'oa muhogo, nikishang'oa muhogo nitatekeleza kwa mujibu wa aya ya Qur'an uniamrisha, wa atu haqqahu yawma hasadihi, toeni haki yake mnavyoivuna siku ya kuvuna kwake. Basi ninanuia kwenda kondeni mimi, na nikifika nitang'oa, na nikishang'oa ninanuia nitakivuna nikatoe haki yangu. Unafanya hivyo wewe, lakini upumbavu huu unakuja katika masala haya ya kuingia kwenye ibada kama vile kutawadha, kama vile kwenye swala, kama vile kwenye saumu. Ndio utaona kuna baadhi ya watu wamejiweka ni wanuizaji. Hapa mjini hapa jambo jamaa, hapa mjini hapa jambo, alhamdulillah. Upumbavu huu unafanywa katika baadhi ya misikiti leo, moja mbili tatu, si yote. Umesafika sana, lakini ukisema unakwenda vitongojini, mashamba huko huko kuna balaa kubwa zaidi. Kuna wanawake majumbani wao kabisa siamu zao hawaziamini, na wameambiwa utaamka asubuhi huna saumu wewe. Anapita shekhe majumbani bwana, kuna kashfa kubwa sana huko. Wale sasa wanuizaji wanapita majumbani kukashifu wake za watu. Mwingine anapata bahati ya kubaki yeye na mke wa watu tu faragha, anamnuiza, na pengine mke yule wa watu ana upande mmoja wa kanga tu. Shekhe yuko pale anamnuiza mtu namna atavyoamka nayo siamu, na pengine kila akimtamkisha anajidai kwamba hukupata, sema hivi sivyo hivyo, rejea tena, na waitu kile kibibi maskini nacho kimo, na waitu, maana kinaamini atamka kesho kufunga maskini. Hakuna dhulma iliyopita mpaka kuliko hii.
Ili Muislamu usiwe mfuataji uliomo katika kundi la watu, ugomboke katika dhulma hii. Kuna watu wamejiweka wao ni wa kuwadhulumu watu mpaka ujambazi ndani ya dini. Wakikosa watu ujambazi nje nje, wengine hawana nguvu bwana, hawawezi mambo nyang'anya nyang'anya. Habari ya kwenda pahala hivi mtu akaviza basketi za watu, mwingine hajiwezi, anajua nikinadiwa ninakufa na sina mbio mimi za kutoka. Sasa anabakia na ujambazi ndani ya dini, anajidai kusoma khitma, na khitma moja siku hizi shilingi 1000, sijui elfu ngapi sijui. Analetewa khitma ya kwanza, ya pili, ya tatu, 10, ati yeye msomaji wa khitma anauza Qur'ani, khitma moja shilingi 1000, khitma moja shilingi 1000. Pengine hana chochote akisomacho kwenye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Wallahi thumma tallahi, na wakusanywe Waislamu wa Unguja nzima, asikilizwe Qur'ani mtu mmoja mmoja, kuanzia maimamu wa misikitini mpaka maamuma wanaoswali mpaka wengine wote wale, asikilizwe mmoja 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 mmoja, na aweko majaji wanaojua Qur'ani wasikilize. Wallahi, kama watapatikana watu 3,000 katika watu wapatao 700,000 au 500,000, katika watu wapatao 500,000 Unguja na Pemba, kama watapatikana 3,000 wanaoweza kutamka maneno ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, itakuwa minal faizina. Unguja anakisoma kitu gani? Yeye mwenyewe akisoma kitu, yeye mwenyewe Qur'ani na mlani. Na ukitaka kuthibitisha hayo, baadhi ya maimamu tunao misikitini wanajitukania ovyo ndani ya swala. Basi suala hili, vipi tuingie kwenye ibada na hakuna hadithi yoyote ya Mtume inayoonyesha matamshi maalum ya kunuia ndani ya ibada? Ingia ndani ya ibada kama alivyoingia Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nyinyi kuhusu Mtume wa Mungu mna kiigizo kizuri sana. Kwenye udhu Mtume akiingiaje? Angalau kuna hadithi dhaifu katika mlango wa udhu. Hadithi dhaifu kwa kuwa imekuja kwenye njia nyingi, ikaonekana kwamba labda kila njia inaitia nguvu njia mojawapo. Imekuja kauli hii dhaifu hadithi, na hadithi dhaifu katika masala ya kifiki huwezi kuikamata ukaitilia hoja kama itakuwa iko nyingine haiwafikiani na hadithi ile. Labda ikiwa hakuna hadithi inayoipinga ile na jambo lenyewe ni katika jambo jema, basi hadithi dhaifu waweza kuifuata wakati huo. Hadithi dhaifu inasema Mtume alikuwa akianza kutawadha kwa tamko la bismillahir rahmanir rahim. Basi bismillah ndio iliyothibiti katika hadithi dhaifu katika kutawadha. Wengine sehemu nyingine hadithi imekuja dhaifu, iko katika vitabu vya hadithi vyote, Fiqh Sunna, Bulugh Marami na vinginevyo, kwamba Mtume kafanya hivyo na akatamka ya kwamba la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allah, hatakuwa na udhu kwa yule ambaye hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Sio nawaitu wudhui kwa salati, hapana, liman lam yadhkur isma Allah, kwa yule ambaye hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Alhadith dhaifu katika masnadi, lakini itachukuliwa kwamba inaweza kufaa na ikafanya kazi kwa sababu jambo lenyewe ni jema. Kuanza mtu jambo kwa bismillah ni jambo jema kabisa, na halafu hakuna hadithi inayopingana na mambo yale, lakini Said Sabiq anaitaja dhaifu na sababu ya udhaifu wake anaitaja, na Albani akataja ni dhaifu, akataja na sababu za udhaifu wake vile vile. Angalau kwenye kutawadha imekuja tamko la bismillahir rahmanir rahim basi. Lakini kwenye siyam hakikuja chochote, kwenye sala hakikuja chochote isipokuwa ufunguaji wa sala ni Allahu Akbar. Ama katika saumu kila mmoja anajijua kwamba mimi ni fulani bin fulani, baba yangu fulani. Hakuna mtu asiyojijua. Akifika binadamu hajijui. Sasa tumpelekeni hospitali jamaa, mgonjwa huyo. Ikiwa hajijui atavyoingia kwenye ibada ya saumu, mpaka aambiwe sema nnanuia, naye aseme ndio kwanza anaamka pale, nnanuia kufunga kesho, naye anasema kufunga kesho, funga ya Ramadhani, funga ya Ramadhani. Huyu ina maana hajijui yuko wapi, hajijui yeye ni nani, hajijui yuko kwenye mwezi gani, hajijui kama kuna ibada ya saumu kesho. Anafundishwa kutamka.
Au yuko katika sakarati mauti. Maana akifika mtu katika sakarati mauti humpotea mambo mengi. Ndio maana Mtume akasema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, wafundisheni wale wanaokata roho katika Waislamu wenzenu kutamka tamko la la ilaha illa Allah, kwani pale anazidiwa sana mtu, pale anakuwa hajitambui, huenda akaghafilika na kalima ile. Mpeni tamko lile pale. Je, huyu mtu aliyokaa kitako hayuko kwenye sakaratil mauti, Ramadhani anaijua imeingia, kesho nia moyoni mwake anayo kufunga, hivyo ndo kweli haamini mpaka aambiwe sema nanuia. Hakuna pahala Waislamu walipozifuja akili zao kama katika mambo kama haya, wamezifuja sana, na kiasi tuonekane watu duni katika mambo kama haya. Tumezifuja na kuzifuja akili zetu, ziko huko mwisho kabisa. Fungua vitabu vyote vya hadithi duniani, maulama wanataja mahala gani pa kunuia. Aniyatu ni lazima iwepo, kwa sababu hadithi ya Mtume inalazimisha lazima mtu anuie, innamal a'malu binniyat. Hii hadithi ni sahihi na ni kawiyu, huwezi kuikiuka. Lazima tendo lako liwe lina kusudio maalum. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kwa kiasi cha nia yake moyoni mwake. Mtume akafafanua vipi kilipo kinakwenda na vipi mtu kusudia moyoni, akafafanua fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, kwa yule ambaye kumekuwa kule kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina amefanya vile kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume, atalipwa kwamba yeye si kwa sababu ya mwanamke, si kwa sababu ya lolote, ila katii amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Mtume akaendelea tena ili isibakie chochote cha giza katika mambo ya nia. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, na kwa yule ambaye kuhama kwake ni kwa dunia ambayo anatarajia kuipata, haipati mpaka ile kule, biashara yake itadoda, watu watakuwa hakuna, sheti awafuatie kule wale watu. Imekuwa yeye hakwenda kidini, amekwenda kibusiness. Na mwingine naye alikuwa yuko katika process za kutaka kuoa, lakini mwanamke akamwambia, mimi sasa hivi basi ninahama, dini imekuja na amri tuondoke Waislamu, tukimbie maudhi hapa na kwanza Madina mie. Yule kaona haya, mtume anatoka huyo, na yeye vile vile akasema nafunga funga virago, akafuatia kule. Nia si kama amekwenda kutii amri ya Mtume, amemfuatia yule mwanamke kumuoa. Basi Mtume anasema fahijratuhu, hijra yake ila ma hajara ilaihi, ni kwa hilo alolendea, yani moyoni mwake lipo kusudia yeye. Mbele za watu anaweza akawaambia maneno fulani, jamani, na mimi nimekusudia kwenda zangu kule, ya lazima tumnusuru Mtume sisi bwana, hatuwezi kukaa kitako hapa sisi na hivi na hivi na hivi. Pengine atatamka maneno ya kushajiisha watu, watu wamuone ama hichi kidume leo, kumbe aliyeko moyoni mwake afuatia kuoa na yale atakuyataja mtu yale. Aniyatu mahalluha alqalbu, nia hata mtoto mdogo wa miaka 8 wallahi anajua kusudio pahala pake ni moyoni. La dakhlu lisanu fihi, hauna nafasi ya ulimi kuingia katika nia, makusudio ulimi hauna. Na ndio maana Mtume kabisa hakushughulika na kufundisha watu mambo kama hayo, kwa sababu unaweza ukasema kumbe wewe kwa unasema vingine na makusudio ya moyoni mwako. Na tabia ya kinafiki ni kutamka jambo ambalo halimo moyoni. Uislamu hautaki mambo hayo, wamtaka mtu akusudie kitu ambacho vile ndivyo alivyo moyoni, anafanya kwa mujibu moyo wake ulivyo. Aniyatu mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha, na kutamka maneno yoyote yaliyohusiana na nia. Kinywa kipana inasema kwenye vitabu vya hadithi, Fiqh Sunna, Sifa za Nabii ya Albani na vitabu vyote vya hadithi vinasema talaffudhu biha bid'atun, kutamka maneno ya manuizi ni uzushi. Wameleta zogo kubwa sana baadhi ya wanavyuoni, ikiwa wamejitahidi bila kujua, basi Mwenyezi Mungu atawalipa juhudi yao walioifanya. Lakini pale waliposema an-niyatu mahal wal qalbu ni sawa sawa. Vitabu fiki vidogo vidogo hivi kama Majaa, Safina na vingine vingine, wamesema nia mahaluha alqalbu. Sasa Kosa lao waliposema watalaffudhu biha sunna, wamesababisha mvutano mkubwa wa kidini. Kutamka hiyo nia ni sunna, si sunna. Kwa sababu sunna ni nini? Sunna lazima iwe ni jambo ambalo Mtume katamka kuwaambia watu au yeye mwenyewe kafanya. Hiyo inakuwa sunna ya kaulian, au sunna fiilian kafanya, au ikrar, limefanyika jambo mbele yake akalikubali kama si makosa. Na hayo katika upande wa manuizi kwa matamshi halikupatikana katika yoyote kwenye njia tatu hizo. Basi kwa hivyo atalaffudhu biha, kutamka manuizi si sunna, bali bid'atun, ni uzushi. Si kusema mimi. Waliotamka maneno kama hayo na vitabu wameandika duniani wamevisambaza, na hapa Unguja wakapewa mashehe wote, maimamu wote wakapewa, visambazeni mvisomeshe. Fikhi sunna watu wamepewa makusudi kwa malengo maalum. Asubutu havisomesheki misikitini vitabu vya sunna. Vile hatari wanasema kwamba vitatuharibia madhehebu yetu. Una madhehebu gani wewe? Wewe una nafasi yote katika dini hii? Akio fikhi sunna hii ndani yake hawa madhehebu ya Maliki. Hamna Maliki mle. Mle husemwa tu kwamba yeye Maliki amesema hivi, hadithi ya Mtume iko hivi, upande wa Ahmad kasema hivi, Shafi kasema hivi. Hiyo baadhi ya mahala mwingi anasema hivyo, lakini si kitabu ambacho kimejifunga katika madhehebu yote. Jambo hilo udhaifu wake si peke yetu Unguja, hata Sudani wananambia wa Sudani fikhi sunna ni tabu kusomesha Sudani, kwa sababu kule wao wamebase katika madhehebu ya Malikia sana, na fikhi sunna inambomoa wakati mwingine Maliki katika fatwa zake. Huyo Maliki anabomolewa katika fatwa zake, wanataja watu hapa kakosea Maliki kwa sababu kadha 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 kadha. Basi kwa Sudani vile vile hata fikhi sunna sana haisomesheki vile vile, kwa sababu wamejifunga katika madhehebu ya Malikia wao, na kile kitabu hakimo katika madhehebu yote. Kwa hivyo vipi uingie kwenye ibada ya sala au siyam au wudhu wakati hakuna matamshi yote manuizi? Ingia kama alivyoingia Mtume. Mtume akifungua sala kwa Allahu Akbar na saumu yake, moyoni mwake huwa anajijua. Sasa kama hujijui, ya nenda kamtafute specialist akutibu lazima. Ikiwa hujijui, huna habari, ufanye nini? Wewe ni mgonjwa, nenda kwa specialist akakutizame. Lakini kama unajijua, basi tokea utokako nyumbani kwako ni kwamba unakwenda sasa hivi msikitini kusali asiri. Ndio maana ukatawadha, ndio maana ukaenda msikitini, ni kwamba unakwenda kusali asiri. Sasa ile kwenda pale ukajidai, kujifugia akili yako, kujidharau, na waitu usali, na wakati mwingine yako mnatokera wenye mambo na waitu haya kama mpo. Hii kuja katika misikiti kama hii, wenyewe tunajitahidi kuweka khushui, kufuata mwendo wa Mtume. Huja mtu ati anataka kutawadho, ati na shout inna Allaha ma'a sabirina, yani Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kusubiri, ina maana yeye angojewe sasa. Kwa hivyo anangojewa sasa, anasema na watu yake na waitu usalli thalathini hiyo. Wallahi tushamsikia mtu sisi kwa juni kule tulikuwa adhuhuri, kaja mtu inna Allaha ma'a sabirina, halafu manuizi yake sala ni adhuhuri, nawaitu usalli fardha al-ishai arba rak'atin mutawajjiha lilqiblati ma'muman, Allahu akbar. Halafu sijui ni kwenda kwendaje, akakumbuka kwamba du, nitamkaisha mimi. Sala inaendelea, warukuu watu, wasujudu watu, yeye kana akbar, akaja akatamka kumbe la asiri mara ya pili. Utagundua katika jambo lolote la dini, Mtume hamna amri yake, shetani anafanya kazi yake humo. Hii habari ya kunuia nuia hii, kuna baadhi ya watu wametiwa maradhi ya wasiwasi katika manuizi yao, wagonjwa tena mahatuti katika wasiwasi, hawaswali maisha hivi, wanapata tabu sana. Namna gani ugonjwa wao? Na atakwenda mtu katika swala, takbira ya imam tayari kule, Allahu akbar. Na ni muhimu sana kama ufika mapema msikitini kuipata takbira ya mwanzo ya imamu ile, muhimu mno. Pale safu za takbira pale zinakwenda sambamba kuanzia za ardhini mpaka mbinguni mpaka kwenye arshi, malaika wote pale, Allahu akbar, wote kwa pamoja, kwa mraba, kwa mstari. Akichelewa chelewa mtu pale, basi inakuwa kavuruga intidhamu. Usalli faradha kadha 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 kadha, Allahu akbar. Halafu anapata tabu katika kuunganisha, maana kaambiwa Hii nia hii matamshi lazima iwe makruna bil qalbi, imefungana na moyo. Basi hapo kufunganisha kwenye moyo hapo umuone mtu anapoteswa na shetani hapo. Anakuja na mikono slow motion, usalli usalli pole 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 pole, anaivizia Allahu Akbar iambatane na moyo, basi Allahu Akbar anapata nguvu. Halafu kakosea kidogo, watu wanarukuu kule, yeye anaanza upya, usali pole pole kabisa, na macho anayafumba. Watamani mtaona huko. Sisi yake kama utayafanya peke yako hayo, jifanyie unavyotaka mwenyewe. Hapa kuja ukitutamkia maneno sijui na masabirina manawaitu, hapa hatutaki usilete mpango. Katafute misikiti ya manawaitu kokote kule. Nasikia katika zamani, katika mwezi wa Ramadhani huko basi wananuizwa huko nawaitu nawaitu, nenda kule. Lakini hapa yake utatukorogea sala. Njoo kimya, discipline kamili, funga sala yako pole pole kabisa. Huna haja ya kumpa habari imamu kwa maana mimi nishafika bwana mkubwa huku, ningojeni. Huna habari, huna haja hiyo. Ingia kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu kama mtume alivyokuwa akiingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Kama unamkubali kama Nabii Muhammad ni nabii wa haki, la kama una wasiwasi naye basi mwache upande, wafuate watu wengine, na utakwenda kukuta yaumul kiyama. Mwenyezi Mungu anasema fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, wallahi tutawauliza waliopelekewa mitume, mmeambiwa nini na mitume je? Walikwambieni mseme na watu kadha kadha kadha. Wala nasalanna almursalina, na wallahi tutawauliza mitume nao vile vile, mlifikisha vipi dini? Mbona watu wamefanya hivi? Nyie kwani mnaambia mambo haya? Wala nakusanna alaihim biilmin, na tutawasimulia kwa ujuzi kamili, kwa sababu wama kunna ghaibina, hatukuwa mbali nao. Tunaendelea sasa na maudhui yetu, na kama hakutosheka mtu na habari ya manuizi ya matamshi, lete tena suala lako marudufu, na niko tayari kujibu tena na tena kuhusu habari hii. Maana kuna watu shetani anawatesa kiteso kibaya sana cha ajabu, wasiwasi mwajia, ugonjwa wanao, swala inafika mpaka kumalizika, mtu hajanuia bado, na keshafika mapema kwenye swala ya jamaa, shetani anamuadhibu sana. Na yeye shetani amesema, rabbi bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqima, Mola, kwa kuwa mimi umenihukumu mpotevu, sheti nikuonyeshe mpotevu si mimi, ni huyu binadamu. Nitawakalia mimi katika njia yako iliyo sawa, nitawaendea mbele, kuliani, kushotoni, hutowapata wengi wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yumo shetani kufanya kazi ya kuwapotosha watu, anawaharibia watu ibada zao kwa maneno ya kutamka. We siku zote unanuia katika ulimi, we siku zote. Ati mtu haikubali swala yake kama hakunuia kwa matamshi au saumu yake. Wewe unapopata janaba nyumbani, hivi kweli kila siku unakuwa namna kama hiyo, unamtafuta mtu akunuize na waitu rafa janaba? Hivyo kweli unamtafuta mtu au lazima utamke akusikie mtu? Si mwenyewe unajijua tu kwamba sasa hivi mimi josho ninajokoga ninaondosha hadath ili nipate kuhalalikiwa na ibada, siwezi kuabudu Mungu sasa hivi, mchafu wangu. An-niyatu mahaluha alqalbu bwana, la dakhlu lisanu fihi. Ulimi hauna nafasi kabisa kuingia katika matamshi. Mtu hanui kwa matamshi, ananuia kwa moyo. Na Mwenyezi Mungu ndo maana akasema la yanzuru ila ajsamikum yanzuru ila qulubikum allati fi sudur. Mwenyezi Mungu anatizama kwenye nyoyo zilizomo kifuani, kule ndo kwenye mambo kule. Umesimama, umekuja hapa, nia yako ni nini? Sio unayotenda, sio kuinama kwako na kwako, sio kushinda kwako njaa na kiu. Nini umekusudia moyoni mwako? Hapo ndo Mwenyezi Mungu anapokuchaji thawabu hapo au madhambi kwenye moyo bwana. Basi al-imanu, ili tuipate thamani ya saumu, imani an tu'mina bikulli ma jaa bihi nabiyuna Muhammadun, hadha huwa al-iman. Yani an tu'mina billadhi nazala bihi aminul wahyi, ni kuyaamini yale ambayo ameteremka nayo muaminiwa wa wahyi Jibrilu ala al-amini Muhammadin, kumteremkia Nabii Muhammad ambaye ni muaminiwa mwingine wa ardhini huyo. Kule mbinguni kapewa muaminifu Jibril, anamteremshia muaminifu wa Muhammad fil Qur'ani, yaliyomo kwenye Qur'ani, kuyaamini hayo Basi ndio imani sahihi. Wa kalimatul imani huna, na hili neno imani kwa hapa maanaha atasdiku, maana yake ni kusadikisha. Atasdiku bimadha, kusadikisha kitu gani? Bikulli ma jaa bihi sayyidur rusuli, kwa kila alilokuja nalo bwana wa mitume. Yani antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, wa hadha imanuna. Na hii Waislamu ndio imani yetu hii. Na kuamini kitabu maana yake nini? Uamini kitabu cha Qur'ani, yaliyomo ndani yake uyafuate. Kuamini mtume maana yake nini? Lazima umkubali mtume kwamba vile alivyofanya yeye, alivyofundisha yeye, lazima Muislamu akubali kwamba ndo dini, ndo sahihi. Halikupatikana kwa mtume, kila Muislamu alione halina maana, halina uzito, bora mtu apoteze wakati wake kumfuata mtume. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna. Hii ndio imani yetu, Mwenyezi Mungu anaithibitisha kwenye Qur'ani. Waislamu wa kweli hivi ndivyo wanaamini. Mtume mwenyewe kwanza kaanza amana ar-rasulu, ameamini mtume wa Mungu, bima unzila ilayhi min rabbih, yale yote ambayo yameteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake ameyaamini mwenyewe kwanza Nabii Muhammad. Wal mu'minun, na waumini wote wameamini hayo. Kullun, kila mmoja katika hao kuanzia Nabii Muhammad na waumini, amana billahi, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, wanaamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake. Na wanasema katika upande wa mitume, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi waumini wa Nabii Muhammad, wafuasi wa Nabii Muhammad, hatutenganishi yoyote tukamchagua kumkubali na mwingine kumkataa katika mitume, kama wanaofanya Mayahudi na Manaswara. Manaswara wamechagua, wanakubali baadhi ya mitume, Nabii Muhammad hawamkubali kuwa ni mtume. Na ndio maana mpaka leo akabaki katika unaswara au Uyahudi. Siku wanamkubali inabidi watoke waache kule, kwa sababu sasa hivi tokea Nabii Muhammad kupewa utume hairuhusiwi mtu kubaki katika dini yoyote, itikadi yoyote, zote zile zimeharibiwa, zimeshakuwa ni batil. Kwa hivyo wafuate uongozi wa Muhammad sasa. Lakini kwa upande wa waumini Waislamu, wao itikadi yao ni kuto kumtenganisha mtume yoyote miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Waqalu, na husema waumini pamoja na mtume wao Muhammad, sami'na wa ata'na, katika mambo waliokuja nayo mitume sisi tumesikia na tumetii. Kwa hivyo ghufranaka rabbana, tunakutaka msamaha Mwenyezi Mungu wetu, wa ilaika almasiru, na kwako ndiyo marejeo. Hadha huwa al-imanu. Kwanza tupate maana ya imani. Tukishaipata maana ya imani, twende katika maana ya takwa. Nini maana ya takwa? Halafu tutafute al-imanu mahalluha wapi, at-taqwa mahalluha wapi. Tukishapata vitu hivyo ndipo tutapojua kwa nini ikawekwa saumu baina imani wa takwa katika kufaradhishwa ibada ya saumu. Na hapo ndipo mfungaji atakapojijua ninafanya nini. Hii kujijua hii muhimu sana, mtu lazima ajijue, asije kabaki mgonjwa mgonjwa hajielewi, yumo tu kwenye mkumbo, ikabidi mpaka kusudio lake la moyoni pia halikubali, haliamini, mpaka aje mtu akakitaka pale, pengine amlipe. Hawa mashehe wa shamba wanalipwa hawa. Yuko mtu amenipa habari za kuaminika, amesema wacha mchezo bwana, wanatukamua walipa hawa kama ndio wizi haya, wanapita majumbani wanatukamua, tunawalipa. Wametufanya sisi manake hatuna dini, hatujui hata kuabudu Mwenyezi Mungu. Mtu hajui mpaka kusudio la moyoni mwake pia hajui, mpaka atamkishwe namna fulani ya kutamka manuizi. Asije mtu akabaki hajitambui, sheti mtu kidogo ajijue angalau anafanya nini. Wasitokezee majambazi hawa katika dini ya Mwenyezi Mungu wakawa wanamnyang'anya tu. Asikubali mtu bwana kunyang'anya namna kama hiyo, mpaka utapeli, mpaka dini ya Mwenyezi Mungu utapeli vile vile. Tutapeliane huko nje kwenye nyama, viatu, viazi, nini, mpaka katika mambo ya sala tutapeliana vile vile. Unamtapeli mtu mpaka katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Hii basi imani, hadha huwa iman, tasdiqun, ni sadikisho ambalo yaakibuhu iltizamun, linafuatiwa na ulazima wa jambo. Ukisha sadikisha jambo lazima uambatanishe na kujilazimisha kutii vitendo. Sasa hiyo ndio imani ya kweli. Vipi? Tasdiqun fi qawlihi ta'ala amana rasul, sadikisho linapatikana kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu pale aliposema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Ile pale tasdiqun, kwanza naanza pale mtu kukubali. Iltizamu, kulazimika baada ya kusadikisha, fi qawlihi ta'ala, katika aya hizo hizo kwenye tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema waqalu sami'na wa ata'na. Hadha huwa aliltizam. Hapa sasa ni kujilazimisha mtu kutii. Sasa baada ya kukubali kwenye moyo wake anasema kwamba sami'na wa ata'na, nimesikia na nimetii. Isije ikawa yeye kasadikisha ukweli wa Muhammad, halafu dini anaikuta imefundishwa vile, ikawa katika moyo wake hakubali, bado anapiga vita. Hivi mtawakuta mashehe wanazungumza kinagaubaga, wamepewa nafasi ya sauti, wanashikilia kwamba nawaitu lazima mtu aiseme kwenye sala, kwenye saumu, kwenye kutawadha, hana ibada, hana ibada, wanakataa kabisa mpaka lazima useme. Ukiwadai, je, mmeokota kwenye madampo hadithi jamaa? Maana sahihi hamuipati, mmetuokotea angalau takataka, hawawezi kuitoa hata moja. Vipi mtume Mwenyezi Mungu katamka? Vipi katamka? Si kwenye udhu, si kwenye sala, si kwenye saumu. Tuleteeni katamka vipi mtume? Tuleteeni katamka vipi Amiri al-Mu'minin wa mwanzo kabisa Abu Bakar as-Siddiq? Angalau tuleteeni katamka vipi na waitu Saidina Umar? Tuleteni ya Uthman, tuleteni ya Ali, tuleteni mpaka ya masahaba au matabiina au hata kwa maimamu ambao wamekuja baada ya miaka 500 au 700 tokea mtume kufariki dunia. Tuleteni na wao vile vile, kina Shafi, kina Hanbali, kina Maliki, walikuwa wanaingia vipi kwenye ibada angalau. Basi atokee mtu tu basi andike kitabu majaa, akisha asijitaje yeye ni nani mle, hata jina lake pia kaogopa kutaja. Unamjua aje kama Yahudi wewe? Ni kitabu ambacho hakijulikani hata nani kaandika. Humu ndio utakuta watu wamekuta kwamba watalaffudhu biha sunna, kutamka matamshi ni sunna. Ala, bwana huyu atakujibiwa arejewe, hata jina lake amekataa kuandika kwenye kitabu kile, haijulikani kwamba yeye ni nani. Hadha huwa iltizamun. Kusema sami'na wa ata'na ni jambo muhimu mno. Baada ya mtu kusadikisha, lazima akubali kwamba nimesikia na nimetii. Ikiwa Nabii Muhammad kaifungua swala kwa takbira kuhirimia, ndo neno la kila mwanzo lasikilikana, mtu akubali kwamba swala yake aifungue vile. Sami'na wa ata'na, vile ndivyo ilivyo. Iltizamun ba'da tasdiq, lazima iwepo iltizamun baada ya kusadikisha. Wa qad yakunu hunaka tasdiqun biduni iltizam, kwa sababu huenda ikapatikana kusadikisha bila ya kujilazimisha kufuata lile mtu aliloliamini. Huenda ikapatikana hivyo, kama qala Banu Israila, kama mfano walivyosema wana wa Israeli. Wamesemaje wao? Sami'na wa asaina. Walitamka kwenye ulimi mbele ya Nabii Musa kwamba tumesikia yote Nabii Musa, lakini ndani ya nyoyo zao walimwambia tunaasi, hayo hatukubaliani nayo. Na ndiyo maana baada ya kuvushwa tu katika kuokolewa na Firauni, wakamshuhudia kwa macho yao Firauni anavyozama na watu wake pamoja, katika tokeo la ajabu. Wao wamepita baharini, bahari imejigawa sehemu mbili, wakapita nchi kavu, wanamalizika wao kuvuka, bahari inafumba kumzamisha Firauni na majeshi yake. Lile jambo halikuwafanya Bani Israeli kabisa kumwogopa Mwenyezi Mungu wala kumcha Mwenyezi Mungu, likawa kama wameona kiini macho. Wako safarini katika jangwa lile la Tihi, basi njiani wakakuta watu wanaabudia sanamu lao, basi miguu haijakauka maji, wanamwambia Nabii Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, na sisi tungepata Mungu wa kuabudia anaonekana hadi tungefurahia. Tazama wenzetu wale, hiyo ndio ibada bwana. Unatushika kutuambia habari ya Mungu, Mungu asionekana. Tizama watu khushui yao ile mbele sanamu lao lile. Musa akamwambia inna haulai mutabbarun ma hum fihi, hawa mnaowaona naabudia vile si sahihi, wataangamizwa hawa kwa sababu wanayoyafanya. Vipi nyie watu nyinyi, yote mlioyaona kule si kitu yale? Basi hupatikana tasdikun Biduni iltizamin, bila kujilazimisha. Wamekubali mambo ya Nabii Musa, wamekubali kwa ni mtume, lakini katika mambo ya itikadi anayowapa katu wanasema katika nyoyo zao waasaina, tunaasi. Na hivi Muislamu jiepushe na kuasi ndani ya moyo, usije ukatamka mbele za watu kwamba wewe umetii, halafu kumbe moyoni mwako hukubali kuyaacha baadhi ya mambo. Ikawa umekubali kusikiliza kwamba Qur'ani imesema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi, na chochote kichinjwacho kwa ajili ya si Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya itikadi nyingine. Yale kwa wameyasikia unayasoma, lakini ikawa huwezi kukubaliana nayo kutokana na jadi yako ilivyo. Shati mnyama achinjiwe shetani, shati muondoe nuhusi kwamba mji umeharibika, itafute Qur'ani, watu wazungushe Qur'ani kwenye mji na ng'ombe, halafu baadaye ng'ombe wamchinje yule wamle. Hii itakuwa umesadikisha, lakini biduni iltizami, hukutii, hukukubali kujilazimisha ambayo umeamini. Na hivi ndio ilikuwa Kiyahudi, walikubali kila kitu wao, samina, lakini katika nyoyo zao asaina. Muislamu usije ukafika hapo kwamba umekubali kusikiliza na ukajua kwamba huu ni uongofu, lakini ukaona mimi siwezi kujilazimisha kuyafuata haya. Kwa mfano, umesikia kabisa katika mawaidha ya kila siku ya kwamba shirki ni kitu kibaya, na shirki imezagaa katika nyanja zake, imeingia kwenye makaburi, kwenye karatasi zining'iniazo milangoni, kwenye hirizi, kwenye mivuje. Halafu baada ya kusema nimesikia, ikaonekana wanao na mivuje nyumbani, wala hukubali kuonoa, ukaamini kwamba akikosa mvuje kuuvaa huyu shetani atamuua. Ukishatoa nafasi kama hiyo, umekuwa mushrikum billah. Kama utampa uwezo shetani, mwanao Mungu hawezi kumlinda ila kwa kimvuje kile, na kama hanacho shetani atamdhuru, basi umeingia katika mlango mkubwa zaidi wa ushirikina kuliko milango yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo mwenye kutia riziki katika matumbo ya binadamu. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih, walipokutana mke na mume katika jambo la ndoa, mwanamke tahamaki alibeba mimba, riziki Mwenyezi Mungu kaitia tumboni. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan, akabeba mwanamke mzigo mwepesi siku za mwanzo. Famarrat bih, tahamaki anaweza kutembea nayo, anakwenda kondeni kwake, shughuli zake ndani ya nyumba, huku na huku. Famarrat bih, alimradi anapita nao mzigo ule, miezi kama wa pili, wa tatu, wanne, anajiweza weza bado. Falamma athqalat, lakini mara mzigo ule ulipokuwa mzito, mwezi wa 9 umeingia, anaonekana binadamu kabadilika, anatisha sasa. Da'awa Allah rabbahuma, hapa wawili hao, bibi na bwana, baba na mama hao walimuomba Mwenyezi Mungu Mola wao, la in ataitana salihan, Mola wetu ukitupa sisi kizazi chema, kama atazaa huyu bibie salama usalimini, mtoto akatoka sikilema, mtoto sikipofu, mtoto sikiziwi, la in ataitana salihan lanakunanna minashakirin, sisi tunaapa, tunaahidi, tunaweka nadhiri, tutakuwa ni miongoni mwa kukushukuru, tutafanza kheri fulani, tutafanza kheri fulani, lanakunanna minashakirin. Vyema, Mwenyezi Mungu amesikia, mnaahidi hivyo, ndio. Mwenyezi Mungu anasema sasa, falamma atahuma saliha, alipowapa hao viumbe wawili kizazi kizuri chema, hakina kilema, kaja sawasawa katimia, hana athari ya macho, kaja sawasawa, hana athari yoyote. Falamma atahuma saliha, baada ya kumtia mkononi tu walisahau ahadi gani Mungu alimpa. Jaala lahu shurakaa, walimtafutia walinzi wake mtoto yule, liyakfuru bima atainahum, ili wapate kukanusha neema tuliyowapa. Falyatamattau, hebu na wastarehe na neema hiyo, nami ninawangojea kwa muda mfupi tu. Fasawfa taalamuna au fasawfa yaalamuna, watatambua karibuni. Oh, walikuwa wakiniomba hawa, wakiona balaa kubwa imefika hawajitambui. Hasa mtu aambiwe leo ndo kapelekwa huko maternity, watu hawalali huko mzima.
Hawajijui, hawajitambui kutatokea nini huko, na hasa yende yende mpaka masaa yapita, bado hakuna chochote huko bado. Siku ya kwanza, siku ya pili, hapo tena watu wanakufuru kabisa. Wako wanaanza kupanga mipango ya mazishi. Je, likitokea hivi, je, tukae tayari sasa jamaa? Wanaanza kupanga mipango ya mazishi, na wakati ule zinakwenda dua kwa ikhlasi ndani ya nyoyo zinatoka wakati ule, la in ataitana saliha, Mwenyezi Mungu ukituvua salama katika janga hili, lanakunanna minashakirin, sisi tunaahidi tutakuwa ni miongoni mwa kushukuru wewe. Lakini falamma atahuma saliha, alipa Mwenyezi Mungu mtoto mwema, jaala lahu shurakaa, ati leo mtoto mchanga alindwe na mvuje mkononi. Mvuje ulikuweko wapi alipokuwa kwenye dhulumati thalathi huyo jiji huko kwenye vita vitatu? Wakati huu ilikuwa mtafute mvuje nyinyi. Mwenyezi Mungu anamuumba kiumbe fi dhulumati thalathin, kwenye viza vitatu ndani kwa ndani huko. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yashau, huyo Mwenyezi Mungu amekutieni sura ndani ya matumbo ya uzazi alivyotaka mwenyewe. Hukujijua mwanao kama atakuja sura ya ng'ombe au punda au mbwa. Wewe baada ya kuja sawa sawa binadamu mwenzako yule tena kachukua sura yako au sura ya mzee wako, sasa hivi ndio unamtafutia mivuje. Ilikuweko wapi mivuje mtoto alipokuwa tumboni wakati huo? Ilikuwa wapi wakati huo mivuje? Sasa hivi tena? Au utakuta la ajabu kabisa, wengine wanatakidi pale mtoto mchanga siku za saba ya mwanzo ile au ndani ya 40 hawezi kulazwa hivi hivi peke yake, lazima pawe na kisu cha kuchania ukili, ukengele ule wa kufanyia ukili ule kwa wanawake ule kijisu chembamba hivi na nini na ndimu ikae kichwani pale, basi vitu hivyo ukiweka hapo athubutu kuingia jini. Pumbavu mkubwa sana uliowavaa Waislamu. Hiyo ni katika shirki iliyopita mpaka. Usije ukacheka Makureshi usikie na sanamu la Lata na Uzza Manata. Na Wamisri kabla ya kuingia Uislamu walikuwa wanakwenda mpaka River Nile wa Misri. Binadamu bwana, katika jambo la kuamini Mwenyezi Mungu gumu sana. Mwenyezi Mungu anasema wala tajidu aktharahum yu'minuna billahi. La tajidu, hutokuta watu wengi majority kwamba wanaamini Mwenyezi Mungu peke yake, ila wengi wao utakuta kuwa hum mushrikun, lazima wana athari ya ushirikina. Wa Misri kabla ya kuingia Uislamu pale kutekwa na Amr bin Asi, walikuwa na itikadi ya kwenda kwenye River Nile. Wanaamini River Nile iliyoko Misri ndo maisha yao yote yako pale. Mto kama utajaa sawa sawa, utasambaa mitaani makondeni, basi ardhi itarutubika, watapata mazao mengi wao na watakuwa matajiri. Lakini River Nile ikikauka, maji haba, ina maana wanakufa na njaa. Basi kwa hivyo katika itikadi zao walikuwa wanampeleka kigori kila mwaka ambao umeonekana mazao yake si barabara, au kila mwaka wanampeleka mtoto kigori au mwanamari. Wanaambia River Nile, binti yako hii, harusi wako huyu, fanya utakavyo mwenyewe. Tena tunakuletea mtoto bikra, harusi huyu River Nile. River Nile anajuaje mambo hayo ya kuingia nyumbani na kuposa? Anajuaje River Nile? Lakini ndio binadamu sasa, akishainamishwa na shetani anakuwa anayafanya wazi wazi. Wanampeleka mtoto mwanamwali, wanamwambia River Nile huyu ni harusi Nile. Mwenyezi Mungu wakururia. Wakishafanya hivyo, Allahu Akbar, River Nile imejaa, watu wameneemeka, wanaona kama watafanya vile tungekufa na njaa. Sasa alipoingia Amr ibn al-As akampelekea barua Sayyidina Umar, akamwambia huku bwana kuna itikadi ambayo mpaka baadhi ya Waislamu inaanza kuwakumba kumba sasa. Kwa yale wanaoyaona wanaingia kubelieve. Maana kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu hufanya mtihani mpaka ukatetemeka wewe. Ukaona hivi ndivyo inavyokuwa kumbe. Akamwambia nini wanafanya huku, wanamtosa mtoto wa kike anakufa River Nile, wanamuita harusi wa River Nile yule, na wanaamini kwamba River Nile pale ndipo inapotoa jawabu. Sayyidina Umar akaandika barua kumwandikia Amr bin As, akamwambia hii barua hii nakuandikia Amru, utampa River Nile badili ya mtoto mwanamke, barua hii utaitosa mle.
Na barua inaandika hivi: we River Nile, ayatuha Nilu, ikiwa siku zote hizi unakwenda kwa amri yako mwenyewe, wewe ndo bwana mkubwa, unaneemesha watu mwenyewe unakwenda, basi sisi kuanzia leo hatutaki msaada wako River Nile. Kataa kutoa maji, kaukilia mbali. Mbavu mkubwa wewe River Nile, wewe unakwenda mwenyewe. Kama unakwenda mwenyewe River Nile, basi zuia maji yako kuanzia leo, kauka. Lakini kama unakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu ambaye anakuendesha wewe na sisi, basi River Nile itabidi kwa amri ya Mwenyezi Mungu uzidi kutoa maji yako, uneemeshe watu, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia Amru, karatasi hiyo isome mbele ya watu wa Misri, halafu itose katika River Nile, badala ya kumtosa kiudu kamuua bure. Akafanya maagizo yale Amru. Hapo ndipo ulipoonekana muujiza. Siku zote wanakufa na njaa na dhiki wa Misri, lakini Amru bin As alipofanya jambo lile, ilionekana neema katika mji wa Misri haijapata kuonekana katika miaka na miaka na miaka na miaka. Hii ndio itikadi sahihi atakiwayo kuwa nayo Muislamu. Siku utakapo challenge, kwanza vitisho na vile vikubwa, utapambana na mitihani, kazi ngumu. Lakini ukijiuliza swala moja tu, kwani hawa viumbe wa nani? Si karibu Mwenyezi Mungu mie? Akichukua, kwani Mwenyezi Mungu achukua cha nani? Achukua chake. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni milki yake alichokichukua, na alipotoka katoa chake bwana. Si akichukua achukua kiumbe chake, lakini ukishapita hapo basi Mwenyezi Mungu vile vile kwa huyu. Hebu jaribu kukata mivuje na mahirizi, utizame kwanza wazee watakapokutokea roho. Halafu kuna mitihani sasa. Basi pengine watoto wale walio waumwe maradhi makubwa makubwa, hapo ndio unapima utakatana barabara. Lakini mwambie Mwenyezi Mungu ya kwamba ukichukua umechukua chako, sikuingilii, na ukinibakishia vile vile umenipa chako vile vile. Ukishakazana, Mwenyezi Mungu akiiona imani yako, wallahi Mwenyezi Mungu atakuonyesha matukufu ya ukweli wake ulivyo. Utawakuta watoto mikono mitupu, hawana vijihirizi, hawana vijimvuje, wako sawa sawa kabisa na mambo yanakwenda vizuri. Na wale ulioacha mivuje wale, utaona maisha hawana raha. Maana madude mengine yanayofungwa kwa watoto na hatari, dubasha kama transistor la hirizi limemwelemea mtoto mwaka mmoja, miaka miwili, ndio kwanza anatambaa, anakamatia viambaza, ana dude au madude kifuani, moja, mbili, tatu, mizito midude ile, na imeshonewa shaba hivi, imetoa risasi hivi. Unafanya mchezo ile binafsi ya kwenda kuna mpatabu, na kama ikitokezea kuanguka yanamuumiza madude yale, mashaba na mtobo wa kifua yale, dhiki juu ya dhiki. Kwa amini Mwenyezi Mungu atako, basi hadha huwa imanuna. Hii ndio imani ya Waislamu ambayo baada ya kusadikisha ipatikane iltizamu. Lazima ujilazimishe kufanya jambo la sahihi, sio unasadikisha lakini baadaye ili gumu asirahirizi huyu hata hapakaliki. Hivyo ndo nyumba iwe tupu, haina karatasi hata ya kuning'inia mlangoni. Hapo Muhammadi naende zake na mafunzo yake, hapo mimi namuacha mkono. Ama maula mfungo sita nitamsomea sana, lakini habari ya nyumba yangu kuwa isiwe na hata karatasi hii, Muhammad nenda zako mwenyewe bwana, hapo atanisome siwezi. Au kwamba mwanangu sina hirizi hii, Muhammad siwezi. Au mtu asiwe na mzimu wa jadi, iwe Mungu Mungu tu mmoja tu, hakuna mzimu wa jadi kusema nao. Hapa Muhammad, tauhidi yako chukua mwenyewe. Inshallah tutakomea hapa kwanza, tutakuja kuendelea na masuala yetu haya haya. Tuko katika masuala yetu, ma huwa al-imanu wa ma hiya taqwa, ma mahalu al-iman, ma mahalu taqwa, ili tupate kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka siyam baina imani wa taqwa, na ili tupate thamani ya saumu, ili mtu apate kujijua anafanya nini, ile kujijua anafanya nini na kujua kile afanyacho kile thamani gani. Hapo ndipo mtu atapata thawabu hasa za amali zake.